Hello, hello. Good morning, my people. Habari ya asubuhi. God is good. Mungu ametulinda tangia Friday ndio tuliachana na nyinyi. I hope so, my people. Hii weekend yote I've been busy here and there, but I thank God amenisaidia mpaka nimefika wakati huu. By the way, my voice is not good, nasikia kuna homa kidogo, but I thank God I'm okay. Maana unajua my people, mimi huwa nawaambia each and every day unapoamka asubuhi unajipata huko buheri wa afya, shukuru Mungu. Maana kama sasa hivi kuna watu wanateseka, watu wanapitia machanga. Maana saa hii huku sehemu niliko it's totally raining, inanyesha since Friday, Saturday ilikuwa inanyesha asubuhi until now inanyesha hii masaa ya asubuhi. Jana imenyesha, saa hii inanyesha. Jana sehemu yenye nimekuwa nimeona watu wameanza kuhama makwao, maji imejaa hivi. Sasa nitungojee hivi, kesho kesho kutwa utaona serikali ikianza kufika huko, oh, mafuriko mafuriko, sua watafika hapo. Hii sehemu ya Garissa hapa Tana River, mto umejaa, mto wa Tana River umejaa, umeingia mpaka kwa kijiji. Hey, my people, kama umeingia umeamuka uko salama, shukuru Mungu. So hayo si yenye amenilete hapa. Kwanza nimeangalia video za Senior Dave since that day nilileft online. Nimeona mambo mingi imeweza kutokea, mambo imetokea kutokea, na mimi nakumbuka vizuri sana kuna mambo kadhaa niliwahi zungumza, lakini watu hawakunielewa. Some people hawakunielewa kabisa, na niliwaambia tu these things ndio nimesema, lakini there are some people ambao hawatanielewa ninaongea nini. I told you DCI Fred will be back into the mission. And I told you since Senior Dave started this mission, I personally believe he is the one who is going to finish this mission. But kuna watu walinitusi, we ni pang'ang'a tu, we ni mdomo tu. DCI Fred the way aliondoka, vile alimuacha Senior Dave in a dangerous place na yeye akaenda, there is no way atarudi. DCI Fred ameenda na ameenda kabisa. Some people told me like that, but I told you kuwa wapole, Senior DCI Fred will be back in this mission na aweze kumsaidia Senior Dave. But hatukuelewana with some people to a point hata told me, hey, ni nani subscribe kwa sababu unanidanganya. Haya, you unsubscribed. Mungu akaleta watu wengine, they subscribed. Basi sirudishe hiyo subscriber yako, manake unaona DCI Fred amerudi the same way I told you. Hey, my people. Anyway, that is not my problem. Weka like kwa hii video tukisonga. Kuna mambo kadhaa ambayo nimeona na kuna mengine nimeona yanaendelea kuchipuka. So I must come here and inform you and also try to look up and down ndani ya kila kitu tuweze kujua ni nini kinaendelea na ni nini kinafanyika. Kiukweli, this woman, nataka kuanzia hapo. This woman ni gaidi na ni jangili. Na kuna mahali mimi ninaona haya mambo yanaelekea. Nimeona amewapeleka into the dangerous forest na amewapeleka mwenyewe akiwaonyesha njoo niwapeleke. Mpaka Senior Dave akaangalia akasema, he, this is the same forest ambayo tulimpata Njagi. And if you remember my people, it is the same forest, which means this woman ni gaidi. Hiyo ni kitu ya kwanza tunaangalia kutoka hapo, tunajua this woman is a goon also. Manake huwezi ukaniambia unajua the same place ya magoons na unaielewa vizuri kabisa, unaipeleka unaenda up and down to a point you call them njoo niwasalimie. It means there is something You are doing in between you and those people. You have something ambacho mna share in common. Wale ni magoons. So my assumption is that this woman is also a goon. Wale wanauza dawa za kulevya. So it means this woman anauza pia dawa za kulevya. Sikitoka kwa msitu, yeye ndiye anasambaza huko kwa maplots. Hey. Unajua kuna maplots mengine unaenda unapata watu wamejisunda kwa plot fulani ama kwa kona fulani, wanafuta like never before, mpaka unashangaa hizi weeds wanatoanga wapi? Siko hapa hapa karibu. This woman ndio wanafanya kazi kama hiyo. So my people, hii kesi inaendelea kuwa so tough na ikai rahisi. I'm telling you, ikai rahisi. Maana angalia sina ndefu hiyo video yenye imetokea hapo. They were almost killed in the forest. Kwa sababu walipofika hapo, ile magoons ilitokea hapo. The goons waliotoka ndani ya msitu. Hey, hundreds of goons. So it means this territory ya Bravo iko na magoons wengi kibao. Majambazi ni wengi, majangili ni wengi. To a point mimi ninaona hata tu vitoto tudogo, vijana tu ambao ukiangalia vizuri kwa huo umri wao, they were supposed to be in school right now, but they are in the forest. They have joined the cult na wanaendelea kutesa ndani ya msitu. That is why I told you from my previous video that these people, hata si kupenda kwao, it is the cult ambao wamejoin. The same way mliona Charles alikuwa kiapo ya kujoin that cult. Kumbuka ile story ya Mackenzie, hata watoto wadogo walikuwa wanaambiwa no going to school. Wanaambiwa manake hakuna maana ya kwenda kusoma, maana Yesu anarudi. Yesu anarudi, unaenda kusoma ya nini? Na Yesu hakuji kukuchukua eti kwa sababu uko na degree ama kwa sababu uko na PhD. Sasa kuna haja ya kusoma. Njoo tufunge na kuomba. That was the cult and that was the faith ambao watu wa Mackenzie walikuwa wanafuata. Na ukiangalia hapa kwa msitu, there is no difference. Manake kuna watoto wadogo hapo ambao wangekuwa wako shuleni by now wakisoma, but they are just there. Ukiangalia kuna wazee, kuna watu wa umri na kuna visanga na mambo yanaendelea hapa ndani ya msitu. This is a cult which is very serious. And you know my people, serikali imekaa tu hivi imefunga macho, lakini there will come something. Kuna kitu itakuja kutokea ambayo itakuwa imenasa serikali hivi. That's when utasikia wakisema, oh, kuna msitu fulani, kuna msitu umekaa kama Shakahola, kuna watu kadhaa wamekufia huko ndani, maelfu ya watu ndio sasa watakuwa wanatolewa ndani. That is when utaona serikali ikikimbia, hey, let us help, let us help. Our government is coming to help when things are in a mess. Wakati ambao wanaweza wakasaidia when things are somehow they are nowhere to be seen and they are doing nothing at all to help. Lakini wakati mambo itakuwa imechemuka, everything imekuwa in a total mess, hey, my people, that is when utaona government ikikimbia. And I'm telling you, watch this, watch this. Angalia saa hii watu wanapiga kelele, wanapiga nduru wakisema, hey, where is the government? The government is not seeing, the government is not. They are silent kwa sababu pia wao wako involved in these things. Kumbuka hata kesi ya Mackenzie ilikuwa imesemekana vipi? The government is involved in doing this.
That is why hata kesi yake imekuwa ngumu, bado haijaamuliwa. Watu wanang'ang'ana, hey, twende hivi, twende hivi. Manake serikali iko inajua ukiexpose hivi pia wao watakuwa exposed. Hey, my people, hii mambo inachemuka. But namaliza nikiwaambia, let's pray for Senior Dave and DCI Fred. Yes, my people, maana hapa mahali wamefika, it's a dangerous forest. Goons ni wengi ajabu. So Mungu mwenyewe asipotangulia Senior Dave na DCI Fred awape ujasiri wa kung'ang'ana na hii kesi mpaka wampate Jared na babake Senior Dave, waokoe wale watu ambao wako huko ndani, it will be so tough. Itakuwa ni ngori, itakuwa ni mbaya kweli. But all in all, we thank God kwa yale yenye amefanya until this time, and I'm very sure Bravo will dance the music. I'm telling you, na nakuja na video nikwambie how will Bravo dance the music. Mungu awabariki na Mungu awe nanyi. Let's meet on the next video.